Wa Zanzibar wanaoishi katika majengo ya Michenzani na Kilimani visiwani humo wameitupia lawama Baraza la Manispaa la Zanzibar kwa kutowajibika ipasavyo katika kurekebisha njia za maji taka, huku wananchi wakilipa kila mwezi katika baraza hilo ili kuondoa hali ya uchafu inayohatarisha afya zao. Haji Bwegege kutoka Zanzibar na taarifa kamili.
Majumba ya Michenzani na Kilimani ni nembo ya mji wa Zanzibar yaliyojengwa na serikali ya awamu ya kwanza ya Mzee Abeid Amani Karume, ikiwa ni ishara ya kuwapa wananchi wake makazi bora. Lakini hivi sasa majumba hayo yamekumbwa na uchafu mkubwa, huku lawama zikielekezwa kwa manispaa ya Zanzibar.
Na hiyo manispaa wanakuja kuchukua pesa. Mimi namshauri mkurugenzi, wanakuja kukusanya pesa watendaji wake, lakini pia waje kusafisha, kwa sababu hapa mpaka mlaunga apoe pesa ndio anakuja kusafisha, sio kama ile manispaa anakuja kuchukua pesa ndio anasafisha.
Kurekebisha hii hali ni baraza manispaa. Wanakuja hapa, tunaona wanajitahidi, wanakuja hapa kwa gari lao, lakini wakija wakirekebisha leo, baada ya siku 2 inarudi tena hali ile ile.
Manispaa tunawaambia kwamba wafanye kazi yao ipasavyo, kama wao ni waajiriwa wa serikali na hizi ni kazi zao. Kwa hiyo wapite sehemu za mazingira ambayo kama yale wasafishe, pamoja na madiwani ambao wanachaguliwa katika hizi chaguzi, ambao pia ni kazi yao zile kupeleka habari manispaa na kusimamia katika kila mtu jimbo lake.
Hali sio jana leo, sio leo. Kiufupi hii hali hapa ndo kila siku lifestyle. Tumechoka, tuko tayari hata kufanya michango hii hali hiyo, lakini sasa vipi tutasafisha leo, kesho same mistake zinakuja vile vile.
Kilio hiko kikanipeleka hadi manispaa ya Zanzibar katika kupata ufafanuzi juu ya hali hiyo, lakini hakuna yeyote aliyekuwa tayari kulitolea ufafanuzi. Ikiwa hali ndiyo hiyo, huku gonjwa la kipindupindu ikiwa bado linaendelea, wataalamu wa afya visiwani hapa wameeleza kuwa bado hali si nzuri, huku maeneo mengi yakizungukwa na mazingira ya uchafu. Kwa hakika kuna kazi kubwa ya kudhibiti hali hiyo ili kuepukana na maradhi ya milipuko, hususan katika kipindi hiki ambapo kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.